Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa mkoa wa Songwe Mheshimiwa Omar Mgumba ameagiza halmashauri zote mkoani Songwe kuhakikisha zinatenga maeneo kwa ajili ya wajasiriamali wadogo na kuhakikisha wanatoa mikopo nafuu kwao. Hayo ameyasema wakati wa ufunguzi wa kongamano la wajasiriamali katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru, kongamano hilo lililofanyika kimkoa wilayani Mbozi katika uwanja wa CCM Vwawa.
Nitumie jukwaa hili kuzielekeza wilaya na halmashauri zote, swala la ujasiriamali liwe swala la kudumu katika maeneo yetu ya biashara, hususan kwenye minada, kwenye masoko na maeneo yote tuliyoyatenga kwa ajili ya biashara. Kwa sababu miongoni mwa changamoto nilizozipata hapa kwa wajasiriamali, wengine wanasema wateja wapo lakini hawana maeneo ya ofisi, hawana maeneo maalum ya kutambulika kwamba bidhaa zao zitatambulika wapi. Kwa hiyo hili ni sisi serikali kupitia halmashauri kwenye masoko yetu, maeneo tuliotenga biashara, kwenye magulio, kutenga maeneo maalum kama gulio pale ila Ilolo, kutenga eneo maalum la wajasiriamali. Kila Jumamosi akifika mjasiriamali anajua eneo letu ni hili kwa ajili ya kuuza na kuonyesha biashara. Leo tumekuja kwenye maonyesho kuonyesha. Sasa yatengwe maeneo kwenye minada na magulio ili hawa wajasiriamali sasa iwe ni sehemu ya kuuzia biashara zao kila wakati. Na maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru na miaka 59 ya Jamhuri ya Tanzania Bara, tuendelee na shughuli zetu za kiuchumi, tuendelee na shughuli zetu za kiuchumi za ujasiriamali wa biashara, za kilimo biashara, za uvuvi biashara, za mifugo biashara, za madini biashara na shughuli zingine nyingi za ufugaji wa nyuki kwa ajili ya kuvuna asali, ili tuendelee kutoa ajira kwa vijana wetu, tuendelee kujiajiri, lakini tukuze kipato na uchumi wetu na familia zetu na taifa kwa ujumla. Nitumie nafasi hii kutoa shukurani za zangu za dhati kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya sita, kwa jinsi anavyoongoza tangu ameingia madarakani kwenye nyanja zote, lakini hasa jinsi anavyotusukumia fedha katika mkoa wetu wa Songwe kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa mkoa huu. Lakini vile vile niendelee kutoa shukurani kwa waandaaji na waratibu wa maonyesho haya, kwa halmashauri zote za mkoa wa Songwe, lakini ikiongozwa hasa na halmashauri yetu ya Mbozi. Tunakushukuru sana mkurugenzi na timu yako, tunasema asanteni sana. Niwashukuru sana wajasiriamali mliojitokeza hapa kuonyesha bidhaa zenu na huduma zenu mbalimbali mnazozitekeleza katika mkoa wetu wa Songwe, tunasema asante sana. Lakini tunawashukuru wasanii wetu, maskauti wetu waliotuburudisha na kutuonyesha hapa maonyesho mbalimbali, tunasema asanteni sana. Tunawashukuru waandishi wa habari kuwa nasi leo hapa. Ninaamini taarifa hizi za maadhimisho na maonyesho haya yatafika kwa Wanasongwe wote na taifa kwa ujumla.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa miaka 60 ya uhuru wa Tanzania imara, kazi iendelee.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.